Watu wa teaching methodology, mbinu za kufundisha, wanapomtaka kijana ajifundishe kwa kutumia five senses,
Naam. Yes. Hapo hapo.
an-nazar, as-sam'.
Naam.
Jinsi gani kijana akifundishwa alif, kwa maana macho yataona, masikio yatasikia, na yeye atatakiwa ile alifu kuiandika. Anaposoma katika mazingira haya, kijana wa Kiislamu huwa anaelewa vizuri sana. Alladhi allama bilqalam, Mungu ambaye amefundisha elimu nyingi kwa msaada wa kalamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Bani Israil aya namba 36 anasema, wala taqifu ma laysa laka bihi ilm, usisimame kwenda huku na huku kufanya jambo usilokuwa na ujuzi nalo. Inna sama wal basar, hakika nyenzo za macho na masikio, wal fuad, na moyo wa kuhifadhi mambo, kullu ulaika kana anhu mas'ul, vyote hivi ni nyenzo zitakazoulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa na macho mawili umeyatumiaje? Ulikuwa na masikio mawili umeyatumiaje? Alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam, akamfundisha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu mambo ambayo alikuwa anayajua, asio mambo ambayo alikuwa hayajui akawa anayajua. Ndugu zangu, aya hizi tano ni message ambayo Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril alayhi salam kumfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kilima cha Hira. Tarehe inaposema Muhammad alisoma, lakini siku hiyo alifundishwa na mwalimu wake Jibril. Sasa basi, alhamdulillah, katika mji wetu wa Tabora tunazishukuru sana madaris, ndivyo sasa zimeweza kuimarisha ihtifalati za Maulid zinafanywa na madaris mbalimbali. Hili sisi wazee wao tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajalie, na sisi wazazi tuwape nguvu kwa kupeleka watoto wetu madaris, na hawa walimu kuangalia maisha yao. Tukifanya hivi tutaweza kuufikisha Uislamu pale mahali panapostahili.